Bana, mambo yanazidi kunoga kwa upande wa mwanadada Hamisa Mobetto. Ni baada tu ya Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kuwatoa out pamoja yeye na mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan. So minong'ono ilikuwa mingi sana kwa upande wao, watu wakiwa attack, lakini kubwa zaidi watu wakizungumza lake, kila mtu akiongea lake kusema kwamba Hamisa, ifike time move on, achana na kumfuatilia Diamond, kuomba hela za kumhudumia mtoto na nini, wewe ushakuwa mama, achana na Diamond na nini, maneno kama mengi sana. Lakini hatimaye wawili hawa sasa hivi wapo pamoja, wanaelewana. Ndio maana Diamond kwa mara ya kwanza ametoka nao kama familia kuwapeleka pale Mlimani City. Tumeona mambo yalikuwa mengi sana, lakini inasemekana Diamond pia alitumia mtonyo mrefu sana kwenye shopping ya kumnunulia nguo mwanae, lakini pia kwa sababu yuko na mzazi mwenzake ambaye Hamisa Mobetto, pia na yeye alifanya shopping ya kuchukua baadhi ya vitu kwa mambo yake binafsi, hususan kama nguo na vitu kama hivyo hapo. Sasa Hamisa kwa mara ya kwanza amemshukuru Diamond, amemshukuru kwa kile ambacho amemfanyia, kuwapeleka out na kukaa pamoja kuzungumza. Unajua kama wazazi hawajawahi kupata muda hata siku moja kukaa kuzungumza. Mara nyingi ilikuwa ni na mambo ya kesi, kupelekana polisi, kupelekana mahakamani na nini, lakini kwa sababu kwa mara ya kwanza walitoka wote, basi wamepata muda mzuri wa kuzungumza mambo mengi sana, namna kumlea mtoto wao na vitu kama hivyo hapo. So Hamisa amemshukuru Diamond Platnumz. Hamisa amemshukuru sana Diamond baada ya kwenda naye pale Mlimani City, pia amemnunulia zawadi ya saa ya gharama sana. So moja kati ya vitu ambavyo Hamisa anapenda ni bracelet, I mean chain na nini, lakini Diamond amemchukulia saa ya gharama sana Hamisa kama mzazi mwenzake, na kumshukuru kwa kumzalia mtoto na kwa kumlea mtoto, na pia kumwomba kama sehemu ya kumwomba msamaha. Unajua kwa sababu kitambo kirefu sana walikuwa hawapo pamoja, hawapo katika maelewano. So amempatia zawadi kama ni sehemu tu ya kumwomba msamaha. Hamisa ameshare pia saa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameonyesha namna ambavyo amefurahishwa na hiyo zawadi ambayo amepatiwa na Diamond Platnumz. So watu wamekuwa wamezungumza yao mtandaoni, kila mtu amekuwa ana komenti kwa engo tofauti. Wengi wakisema sasa Zuchu ajipange kwa sababu lolote linaweza likutokea. Ukaribu wao Diamond pamoja na Hamisa, kama design umewashtua watu hivi, mbona imekuwa ghafla hivi? Hata kama ndio wazazi, lakini mbona kama kuna vitu ambavyo vinaendelea katikati hapa. So ni vitu ambavyo kila mtu amekuwa akizungumza lake kwa upande ambavyo anaelewa, lakini kubwa zaidi Diamond Platnumz yeye hajazungumza chochote mpaka sasa hivi, lakini wawili hawa sasa hivi wapo pamoja kama wazazi na wanazungumza freshi, wameweka tofauti zao pembeni na maisha mengine yanaendelea.